Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse, natumai mko poa. Ukimya umekuwa mwingi, ni kwa sababu ya harakati za hapa na pale, mambo yaende, kuna bills za kulipa, Fuse yenyewe inahitaji maboresho, so nimekuwa niko katika mapambano, lakini ukiacha hivyo nimekuwa naumwa muda mrefu, ila sasa hivi na afadhali kidogo. Sasa tukirudi kwenye mambo yetu ya kiuchambuzi, wana Fuse ambao tumeanza nao muda mrefu wanaelewa vizuri tangia tulipoanza mpaka tulipofikia, na stage ambayo DJ Sma imefikia na wana Fuse ni kwamba ushahidi, facts and logic vyote tumeviweka. Takriban kila kitu ambacho kinahitaji kuongelewa tumeshakiongelea na kipo katika makala zilizopita. Wana Fuse wanafahamu vizuri. Sasa hivi tumeingia kwenye phase ya kuacha muda ndo utoe majibu kwenye master plan ya Putin ya kuiua dola. Lakini kwenye makala mengine niliongelea nikasema kwamba Ulaya kuacha kununua mafuta au nishati au kuacha kufanya biashara kwa ujumla na Urusi itawaumiza wao zaidi kuliko inavyomuumiza Mrusi. Na haya maneno aliyasema Putin mwenyewe mwanzo kabisa hivi vita, wakati wanatishia kumwekea vikwazo na wameanza kumwekea vikwazo, akawaambia hivi vikwazo mnavyoweka vitatuumiza sisi, lakini nyinyi mtaumia zaidi ya kutuumiza sisi. Na wakati anasema hayo ilikuwa ni ngumu kuelewa kwamba tayari alikuwa na master plan zake na ana plan A, B, C na D ambazo tumeona baada ya miaka miwili na vikwazo vyote walivyomwekea bado anaendelea kudunda, uchumi wake unaendelea kuimarika and wao wanaumia zaidi. Sasa muda unaongea kwa mara ya kwanza, na hii tushaiongelea kwa in details kuhusu biashara ya mafuta na utegemezi wa Ulaya kwa mafuta na nishati ya Mrusi. Wakahamia kununua mafuta ya Marekani ambao walikuwa wananunua kwa takriban bei mara tatu, kitu ambacho sio sustainable na kimewaumiza sana. Uchumi namba moja ya Ulaya ambaye ni Mjerumani kaathirika sana. Tumeona makampuni mengi sana yameshindwa kusustain, yamekimbia na kurudi nchi zingine ikiwepo Marekani, Ufaransa hali mnaiona wenyewe, Uingereza hali mnaiona wenyewe, na nchi zingine ambazo zinaendelea kuisapoti vikwazo na hivi vita. Na juzi kwenye GPS nikaongelea nikasema hivi vita viko katika hatua zake za mwisho kwa sababu hawawezi kuendelea kusustain. Facts and logic zinaongea, muda umeongea. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili EU, Umoja wa Ulaya, wamerudi kununua kwa wingi. Walikuwa wanaendelea kununua japokuwa walikuwa wanakataza watu wengine wasinunue. Na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa ninalaumu sana viongozi wa Kiafrika. Kwa nini na sisi tusinunue mafuta na nishati ya bei rahisi kutoka kwa Mrusi? Kisa tunaogopa vikwazo na kukemewa na nchi ambazo wao wenyewe wananunua kutoka kwa Mrusi. So sasa hivi EU imerudi kununua kwa kasi wazi wazi nishati ya kutoka kwa Mrusi kuliko ile waliokuwa wananunua kutoka kwa Marekani, kwa sababu ilikuwa not sustainable. Ushahidi uwapo. Sasa hivi Sma Fuse tunaenda ni facts and logic, muda unaongea. Sasa hivi siongei sana, tumeshaelimishana vya kutosha, tushatoa facts and logic na ushahidi vya kutosha, tushafanya utabiri wa kutosha. Sasa hivi muda unaongea. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Ila kama ungependa kuona makala ya ziada kwa wingi, gharama ni nyingi, endelea kusupport. Kwa kweli inabidi harakati zingine pia zifanyike ili mambo yaende. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Ila kwa sasa hivi nitapotea kwa muda kwa sababu naandaa makala ambayo nimekuwa naahidi kwa muda mrefu na itachukua muda mrefu. Mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Ni makala ambayo nadhani hakuna makala ambayo nimewahi kuchukua muda mrefu na kuchimba, na sofa nimejifunza vitu vingi na ninatamani na nyinyi mjifunze kujua historia kati ya Waislamu, Wakristo na Wayahudi na Palestina ilikuwaje kabla na hapa kati, tangia Nabii Ibrahim, then ikaja Nabii Musa alayhim salam. Kuna matukio ya kihistoria ya kimaandiko na kuna matukio ya kihistoria ambayo yameandikwa na wanahistoria kuanzia Ottoman Empire, Byzantine Empire, kuanzia Nebuchadnezzar, tunaenda all the way Babylonian ambao sasa hivi ni Iraq. General Titus alivyobomoa, kulikuwa kuna makabila 12 ya wana wa Israeli, yale 10 yakaondoka, yale mawili ya kwapi. Tutacover the Crusaders War, tutacover the Spanish Inquisition 1 na ya pili.
na aina za majews. Yote itanichukua muda, lakini ni makala ambayo najifunza na naandaa material. Natamani sana watu muyasikie na mujifunze, so naomba mujiandae, ila hakikisha una open mind, kwa sababu mtasikia vitu ambavyo hamjawahi kusikia. Mimi mwenyewe nakutana na vitu ambavyo sijawahi kuvisikia wala sijawahi kuviona, ila nakusanya hizo materials, zitanichukua muda. Kwa hiyo tuombeane Mungu nipate kuvimaliza kwa ukamilifu ili nivilete kwenu wote tufaidike na elimu hii. Fuse, Facts and Logic, kisima cha kubadilisha mentality za watu. Na Fuse ni jukwaa la majadiliano. Napenda sana kusikia na kusoma maoni yenu kwenye comment section. Kwa wana Fuse wa YouTube tukutane hapa kwenye comment section, na kama kawaida napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Usisahau kulike makala haya. Ukilike inawezesha algorithm ya YouTube iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama mnavyofahamu, Fuse ina gharama zake za kiuendeshaji na support yenu inatuwezesha kuleta Facts and Logic. DJ Sma nashukuru na appreciate, usiache kusupport. Namba yetu ni hii hapa, na naomba uzingatie hii namba haipokei simu ya kawaida wala simu za WhatsApp wala SMS za kawaida. Inapokea message za WhatsApp tu. Kwa hiyo usipige simu ya kawaida, usipige simu WhatsApp, usitume SMS kwa sababu hazitojibiwa. Tuma WhatsApp message tu na utajibiwa. Ila kwa wanaopenda kukutana na wenzao wenye interest na mapenzi ya geopolitics, kujadiliana, kubadilishana mawazo, kuna WhatsApp group letu la Fuse Discussion, kuchambua, kudiscuss kwa heshima na lugha za kistaarabu, kubadilishana mawazo. Na anayependa kujiunga, utaratibu ni kama ufuatavyo. Kuna mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya miezi mitatu. Hii ni support na sio malipo, ni mchango wa kuiwezesha Fuse na pia ni mchujo wa kupunguza mamluki. Ukitaka kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwa namba hii na utapokea ujumbe wenye utaratibu wa vigezo na masharti ya group. Lakini pia kwenye group huwa kuna video ambazo ni exclusive, ambazo huwa hazipatikani sehemu nyingine yoyote wala haziruki YouTube, zinapatikana kwenye group peke yake. Kwa hiyo kwa members wa group hivi ni vitu ambavyo wanakuwa wanavipata pale. Ila kama hutaki kujiunga kwenye group na unataka kuwa unapata updates na taarifa ya kila video mpya inapotoka, basi kuna Fuse WhatsApp channel. Kila video huwa ikitoka huwa tuna post link kwenye Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo Fuse WhatsApp channel ni tofauti na Fuse group. Fuse WhatsApp channel ni kwa ajili ya link tu ya kila makala yanapotoka, lakini Fuse Discussion Group ni kwa ajili ya majadiliano pamoja na kubadilishana mawazo. Na kawaida kwenye kila makala ya Fuse ninayotoa huwa nakuja na post link ya Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo ukiona ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye Fuse WhatsApp channel. Ila wengine tuendelee kukutana hapa hapa SNS, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapata shida jinsi ya kupata makala kwa pamoja ya Fuse. Ukitaka video zote za Fuse sehemu moja utazikuta hapa kwenye playlist za Fuse hapa SNS. Kuna playlist tofauti tofauti, kuna Fuse Military, kuna Fuse Tech, kuna Fuse X Files, kuna Fuse Ndinga, kuna Fuse Afya. Hizo ni baadhi ya playlist za Fuse. Ingia SNS YouTube channel, bonyeza logo ya SNS, nenda kwenye playlist. Utaziona playlist tofauti tofauti. Ukiscroll utakuta playlist za Fuse na ndani utakuta kuna video zote za Fuse kwenye sehemu moja. Vile vile tumeanzisha utaratibu wa kujadiliana kwa sauti ambao tunapatikana kwenye Twitter o aka X MySpace. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kwenye Twitter DJ Sma 255. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.